Na Kumbukumbu la Torati ile 12 na lile fungu la 23, maandiko matakatifu yanaongeza kusema ya kwamba na uhai usile pamoja na nyama. Kwa nini? Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba hata nyamafu haupaswi kula, maana damu ambayo ndiyo uhai ungali bado uko ndani ya yule mnyama. Walawi 17 na lile fungu la 15, neno la Mungu limeeleza habari ya kutokula nyamafu, lakini pia kile kitabu cha Mambo ya Walawi fungu la sura ya 22 na lile fungu la 8, maandiko pia yanasema hatupaswi kutumia nyamafu. Sababu ni ile ile, kwa sababu nyamafu damu haijamwagwa, maana yake uhai ukali bado uko ndani ya ile nyama. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 na lile fungu la 21, maandiko yanazungumza na yanazuia habari ya utumiaji wa nyamafu. Inasema ya kwamba msile nyamafu yoyote, kwa kuwa u taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mahali ulipo ni kwamba wewe ni taifa takatifu, hivyo basi tusije tukatumia nyama pamoja na damu yake, maana ni maelekezo yameagizwa. Mungu anasema hivyo. Hivyo basi siku ya leo nimekuelekeza habari hizi ambazo yawezekana ukadhani ya kwamba Mungu ameninyima kitu ambacho ni kizuri, lakini Mungu anakupenda sana, ndio maana ameagiza katika Mwanzo ile 9 na lile fungu la 4 ya kwamba hatupaswi kutumia na nyama pamoja na damu yake, kwa sababu damu ni uhai. Hivyo Mungu amezuia. Mungu akubariki, Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu uweze kufata sauti ya Mungu. Bwana akubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu tukuzwe, tunasema asante Kristo. Endelea kutoa baraka zako kwa msikilizaji ambaye anaendelea kutazama video hii, ili Mungu akafanye maamuzi ya kusikia sauti yako. Asante Yesu kwa kutafanya hivyo, twajikabidhi kwako tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.